KP, ulisema unamchukia sana Zebuu kwa sababu kakuulia mtoto wako. Sasa kama kweli una hasira naye, shika hii. Shika. Hiyo. Endapo utampiga nayo Zebuu kwenye paji lake la uso, atakufa hapo hapo. Sasa muue ili ulipize kisasi cha mwanao. Kama kweli una hasira naye, utamuua tu. Muue kama kweli una hasira naye.
Baby, muue, unasubiri nini? Baby, muue. Baby, muue. Baby, fanya hivyo kwa ajili ya mtoto wetu. Muue. Baby, muue baby. Mume wangu, kamalize.
Kama Suraj kamkamata Zebuu, basi ule ulikuwa ni mtego. Na kama nimenasa kwenye mtego wa Suraj, maana yake ni kwamba hadi sasa ananitilia mashaka, na huu ni mtihani anataka anipime. Na kama ni mtihani, basi amegundua kuwa nina kumbukumbu zangu vizuri tu. Na kama amegundua, basi anajua kuwa ninaweza nikamdhuru hata yeye. Na kama amelijua hilo, basi hawezi akanipa kitu kinachoweza kumuua Zebuu, kwa sababu kinaweza kumuua hata yeye pia. Huu ni mtego, siwezi nikafeli kwa mara ya pili.
Wow! KP mpenzi, mmalize huyo mpuuzi, unasubiri nini? We Suraj, mbona hakuna kilichotokea?
Ndiyo, nilikuwa napima imani ya KP na amefaulu. Safi sana KP. Mwanzoni tulikuhisi vibaya, ila kwa sasa nina furaha maana nimegundua kumbe upo upande wetu. Na mbaya ambaye alikuwa akiharibu mipango yetu ni iko kimzee Likoma.
Ehe, hapo hapo kwa mzee Likoma. Kwanza yuko wapi?
Nimewafungia huko, yeye na huyo Jawadi Bozi, sehemu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawaona isipokuwa mimi.
Dibozi, hivi watu wote wanaopita hapa, bajaji, bodaboda, tuseme hawatuoni?
We mzee, hapa tumepigwa nusu kaputi. Hakuna binadamu yeyote ambaye atapita na kuweza kutuona sisi. Yaani kwa kifupi, kama ni shuka hapa tumefunikwa gubi gubi.
Alafu wewe si ni mganga kabisa. Huwezi kufanya manuva yako tujinasue hapa.
Kwani na wewe katika hizo vita vita zako ulizowahi kupigana, ukuwahi kufungwa na kamba? Si ujinasue kama Lambo.
Maana mimi nakuitaga wewe ni mganga fake.
Likoma? Mzee Likoma, naomba tuheshimiane. Usinione nimefungwa mikono, nitakutia vichwa sasa hivi.
Ah, subutu. Kama wewe ni mbabe si ungemtia vichwa Cheusi Manga.
Nakwambia mzee Likoma, kaa kimya, nitakutia vichwa sasa hivi. Hii.
Acha mikwala zako bwana, wewe ni mganga fake tu.
Likoma. Unanitafuta nini? Sogea huku na Likoma, mimi nitakupasua wewe mzee wewe. Kwa nini unanifuata?
Na bahati niko mbali.
Uko mbali, ukali. Niambie nakukumbusha vita gani? Kumbusha hivi vitasa vinakukumbusha vita gani wewe? Vinakukumbusha vita gani?
Okay Suraj, kwa sasa tudili na huyu kahaba, then tutadili na hao machawa wake, sawa?
Sheila, usisubutu tena kuniita kahaba, umenielewa?
Sawa sawa.
Hakuna jina lingine linalokustahili zaidi ya hilo, kwa sababu hata kabla ya uwepo wako KP alishaniposa mimi na kutaka kunioa, lakini ulipokuja wewe ukaingilia kati na kuharibu mipango ya ndoa yetu. Mwisho wa siku akahamishia upendo wake wote kwako.
Sheila, mbona ni wazi kuwa KP hakuwahi kukupenda wewe? Hata hiyo ndoa unaoizungumzia ulimlazimisha? Yes, ulimlazimisha kwa kigezo cha kumpatia pesa ili aweze kumsaidia babake ambaye alikuwa anaumwa, na si kigezo cha mapenzi. Na ndio maana nikaingilia kati, kwa sababu KP alikubali kutoa posa na kukuoa wewe, lakini hakuwahi kukupenda. Laiti kama KP angekuwa anakupenda, Sheila, narudia tena, laiti kama KP angekuwa anakupenda, basi nisingeingilia kati mahusiano yenu.
Kaa kimya kahaba mkubwa wewe.
Sheila, nimekwambia usirudie tena kuniita kahaba.
Narudia tena kwa herufi kubwa, wewe ni kahaba. Baby, tizama huyu nyoka alivyonipiga. Please do something.
Zebuu, hebu tuondoke. Tuache wanadamu waendelee na maisha yao. Mimi na wewe twende tukaanze maisha yetu mapya.
Suraj, kaa mbali na mimi.
Baby, mbona usemi chochote? Ina maana mimi mwanamke wako napigwa mbele yako na wewe umetulia tu.
KP! Kamata hii. Shika mtandike Zebuu kisawa sawa.
Yes baby. Chukua mpige kwa niaba yangu.
Wewe, kwa nini umenipigia mke wangu? Usirudie tena kunipigia mke wangu, sawa? Sawa.
Wewe mzee Likoma.
Mm.
Tuache ujinga bana, hebu tupambane tutoke hapa.
Eti
Eti nini? Au umelizika kukaa hapa?
Salamu Maria umejaa neema. Bwana yuna.
Mzee Likoma. Akili zimeshafyatuka kama kichwani.
Mimi naona bora tu tusali sala zetu za mwisho. Maana hapa hatutoboi.
Wewe. Hapa tunatoboa. Mimi siwezi kufa kizembe kabla sijala ubwabwa wa harusi ya KP na Zebuu. Unanielewa? Unanielewa? Hem, tujipambanie tutoke hapa bwana Likoma. Ah.
Oho, ili nawaza tu ubwabwa. Ndio maana akili zako zinakuwa punguani kiso nawaza tu mpunga.
Wewe kazee. Usinianze na kwambia nani punguani?
Wewe hapo.
Mimi punguani?
Eh.
Ngoja nikufundishe. Punguani anapiga kabisa kama hivi. Mzee nitakupasua ujue.
Nitakung'ata.
Kwani ukati tamaa kwanza ili bicho aina gani?
Basi inatosha. KP! Inatosha. Basi inatosha kijana wangu. Kazi nzuri sana.
Baby, leo umenifurahisha sana yani.
Sasa huyu mpuzi adhabu yake ni kama wale wapuzi wengine.
Well done baby. Kazi nzuri sana. Leo umenifurahisha. Baby, leo umenifurahisha sana. Oh, Suraj.
Sheila binti Likoma.
Abe Suraj, Zebuu umempeleka wapi?
Zebuu nimemfungia mahali.
Nao machawa wake wako wapi? Oh.
Waache kwanza wapate mavuno yao yatokanayo na mbegu ya usaliti wao.
Kamata hii.
Hichi ni cha nini?
Hiko ni kisu pekee ambacho kinaweza kumuua binti nyoka. Kwa sasa mimi simtaki tena Zebuu. Hivyo maamuzi ni yako. Ukamue sasa hivi ama umwache aendelee kuteseka katika eneo lile.
Hakuna maamuzi mengine Suraji. Ili niishi kwa amani na furaha na mume wangu, inabidi nimuue binti nyoka.
Baby.
Yes.
Kwa nini hiko kisu usinipe mimi niende nikamalize Zebuu?
Hapana mpenzi, wewe ufahamu mahali alipo Zebuu, na hata kama ukifahamu huwezi kumuona kwa sababu mimi na Suraji peke yetu ndo tuna uwezo huo. Suraji kanipa uwezo wa kuona.
Sawa basi twende ndani baby.
KP mpenzi, nipo hapa nje chini ya mti.
KP, fungua mlango.
Sifungui Sheila.
KP, kwa nini unanifungia?
Utanisamehe Sheila. Naenda kumsaidia Zebuu wangu.
KP, no!
Yes, ni ukweli mchungu Sheila, ila inakupasa upokee kama ulivyo. Nampenda sana Zebuu. Ni ngumu sana kuhamisha hisia zangu juu yake. Sikupendi Sheila. Sijawahi kukupenda hata mara moja.
KP, nakuhakikishia wewe na wewe Zebuu wako mtajuta. Kwa sasa hamtapona.
Umechelewa Sheila.
Paka mate kwenye macho yako utaniona.
Tuondoke mpenzi wangu. Twende.
Hapana KP, nenda kwanza kamsaidie Mzee Likoma na Dibozi. Ukishawasaidia ndio uje unisaidie na mimi.
Lakini mpenzi, twende wote basi.
Tafadhali KP, tutachelewa. Wewe upesi ukawasaidia wao kwanza. Please nielewe.
Okay.
KP.
Yes baby.
Nakupenda sana KP. Hata kama nisipokuwepo tena duniani, naomba utambue ya kwamba kuna binti aliwahi kukupenda sana.
Please baby, usitamke maneno hayo sawa?
Sawa baba, why?
Okay, stay safe baby, nakuja. Dibozi, baba. Dibozi, baba. Vipi? Uko sawa?
Mkwe wangu huyo. Yaani nilijua tu utakuja kutukomboa. Na hii inanikumbusha enzi zetu za vita vya Idi Amin.
Wewe kazee umeanza. Ila sasa umeamini maneno yangu eh? Umeamini?
Maneno gani?
Nilikwambia kuwa sitokufa mpaka niishuhudie harusi ya KP na Zebuu.
Kweli.
Umeamini eh?
Sasa hili nazidi kukuthibitishia kwamba harusi hiyo naenda kuishuhudia. Usiniangalie usoni wa kibu. Unaona hii?
Ndizi.
Ndo maana yake hii inaitwa ndizi ya kwenda kuupiga ubweche harusini. I'm always good at eating on wedding ceremonies.
Jamani, jamani. Sasa inatosha. Twendeni tukamsaidie Zebuu.
We, umemwacha wapi bosi wangu?
Ipo kule chini ya mti kule yupo.
Oh,
Twende nyumbani kule.
Sheila!
Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu.